Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Kahama, Mheshimiwa viongozi wa msikiti huu, Amir wa Tabligh Sheikh Amir Hassan, viongozi wa taasisi mbalimbali, ujio wangu kama alivyoeleza Shekhe kwa haraka haraka, kwa kuzingatia pia muda huu tulionao ni muda wa dhuhuri, naomba ridhaa yenu leo dakika 5 tu. Mwenyezi Mungu atawalipeni kila la kheri kwa kutoa masikio yenu, fikra yenu, wala kunisikiliza. Ujio wangu nimekuja katika wilaya yetu hii ya Kahama, mkoa wetu huu wa Shinyanga, kwa lengo kubwa moja ambalo ndani yake lina nukta karibu tatu. Haraka haraka, kama mnavyojua, dini yetu ina mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ameyaruhusu. Hata Qur'ani inasema wadhakiruhum bi ayyamillah. Qur'ani anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waumini na watu Waislamu wakumbushwe yale masiku ambayo ndani yake yana utajo na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na masiku hayo ni mengi. Miongoni mwa masiku hayo kwa akida na itikadi yetu ni siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu siku ile aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa siku ambazo Ibilisi mal'un alaihi la'na alilia sana katika maisha yake. Ibilisi siku aliyolia kupita masiku yote ni siku ile aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini aliye? Ni kwa sababu amezaliwa mkombozi wa dunia, amezaliwa mtu ambaye anakuja kuondoa watu gizani kuwapeleka katika nuru, naye si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama mjuavyo, nchi yetu ya Tanzania tunalo baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambalo limepewa dhamana ya kusimamia sherehe na sikukuu za Waislamu ndani ya dini yenyewe, lakini hata nchi kwa maana ikitambua dhamana hiyo kwa baraza, kwa sababu sikukuu kubwa za Waislamu hapa kwetu nchini Tanzania ni Eid al-Fitr, Eid al-Adha na miongoni mwa siku ya Maulid, ya siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata serikalini siku hizo tatu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapata mapumziko rasmi, na serikali inafunga ofisi zake ikitambua sikukuu hizo za Waislamu. Sasa kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulama mwaka huu wameamua moja ya sikukuu hizo tatu ifanyike mkoani Mwanza, nayo si nyingine ni siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba maulidi kitaifa mwaka huu 2019 itafanyika mkoani Mwanza mwezi wa 11. Kwa hiyo ujio wangu nimekuja kwa sababu Mwanza ni katika mkoa miongoni mwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Nyinyi ndugu zangu wa Shinyanga kwa maana ya Kahama ni miongoni mwa watu mnaoishi kanda ya Ziwa. Heshima hiyo tumepewa ndugu zenu wa Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa. Kwa mna wajibu na nyinyi kuipokea heshima hiyo kama ambavyo tulivyopewa sisi ndugu zenu, na nyinyi kushiriki katika kuhakikisha jambo hilo linafanikiwa. Kwa hiyo nimekuja kwa jambo la kwanza kukutana na Sheikh wa wilaya na kamati yake na timu yake, uongozi wake, lakini Sheikh akaona isitoshe tu kuishia pale. Baada ya kuwa nimepata ridhaa ya Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail Habib Makusanya, akaona Sheikh ni vizuri tuwajulishe Waislamu ndio wenye mtume wao sallallahu alaihi wasallam, ndio wenye mahaba na mtume wao, kwa wajulishe jambo hili litafanyika mkoani Mwanza, ili miongoni mwao wake kwa waume wakipata fursa na Mungu awawezeshe waweze kuhudhuria. Lakini la pili, Ni kuwasisitiza na kuwaomba wale ambao walio tayari kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaitia katika fikra zao, wanatia katika akili zao kuona jambo hili linafanikiwa. Kwa shughuli kama hizi, ndugu yangu hapa nimesikia kutoka Tanga, si jambo geni kwa mikoa ya Pwani, ni kwamba itafanyika sana kwa mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Mfano kwa Mwanza, kwa mara ya mwisho ilifanyika mwaka 1990. Sasa 90 mpaka leo ni miaka 29. Kuna uwezekano kuna watu imefanyika maulidi hayo Mwanza walikuwa hawajazaliwa, na leo tuko nao msikitini na wengine watakuwa ni wanakamati. Shinyanga alipata bahati miaka juzi juzi hapa alipokuwa Sheikh Issa Shaaban Simba, nadhani 2000 na kitu ilifanyika, lakini Mwanza miaka 29. Kwa tukaona hili jambo si letu peke yetu, ni jambo linatuhusu watu wote wa kanda ya Ziwa. Tutoke tuje tuwaambie Waislamu wenzetu na wao walishike, kwa sababu ni jambo lao, ni jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wajipangie utaratibu. Na tukasema wanakanda ya Ziwa wote ni wanakamati wa jambo hili, kwa maana ya kwamba wote wanawajibika kuhakikisha wanaifanya shughuli hizi zifanikiwe. Ndio maana Sheikh akaniambia kwamba basi ni vizuri madhali umekwisha fika, sisi kama viongozi tumepokea, lakini ni vizuri na waumini tuwape taarifa hii. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana, na bila shaka taarifa hii nitakuwa nimefikisha na nirudishe kwa shekhe kama ananiongeza, kisha tutaomba dua ili tupate baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana. Jazakallahu khair. Kikubwa mimi kuhamasishana, tutakapofika muda basi ni vizuri tujitokeze twende kwa wingi, kwa sababu maulidi ya kitaifa inafanyika pale Mwanza. Mwanza ni karibu, kwa uwezekano tukawa kama ni basi zima, tutajipanga na imani itawezekana. Someni inshallah, tuko tayari inshallah, Mungu atufanyie sawa.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim. Kwa hiyo tukaweka utaratibu namna gani tuweze kwenda katika hadhara ya maulidi, na kwa kuwa maulidi hapa tulikuwa tuna kikao na Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, alituita baraza la mashehe na mashehe wote wa wilaya kuzungumzia hiyo hadhara ya maulidi ya kitaifa. Kwa miongoni mwa mambo ambayo tumekubaliana katika mkoa wetu wa Shinyanga, tarehe hiyo hatutasoma maulidi. Huwa tuna utaratibu wilayani Kahama, ile tarehe 12 Rabiul Awwal huwa tunasoma maulidi hapa, lakini kwa sababu hadhara ya kitaifa inafanyika Mwanza na Mwanza na Kahama ni karibu, Allahumma salli.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo tumekubaliana mkoa wa Shinyanga tarehe hiyo hatutakuwa na maulidi, watu wote tunatakiwa tuhudhurie maulidi ya Mwanza. Kutoka huko Mwanza sasa ndio tutasoma zile maulidi zetu za siku zote ambazo tulizoziratibu. Kwa hiyo tunaomba Waislamu tuunge mkono pia swala hilo, tuwe pamoja, lakini pia tuunge mkono ndugu zetu watu wa Mwanza kufanikisha maulidi ya Mwanza na ndiyo kufanikisha kanda yote ya Ziwa. Nadhani Sheikh kuna mambo mengi hajaeleza. Kuna mambo mengi, kuna semina, kuna Sheikh, naomba waweza tuelezee kidogo katika mambo ambayo yameandaliwa katika hadhara hiyo ya maulidi.
Nifanya haraka haraka. Labda kwa haraka haraka ni kwamba tulifikiria tukasema maulidi ni jambo kubwa sana. Na leo niseme tu hapa kwamba katika mikusanyiko ambayo watu wanakutana bila kulazimishwa, mkusanyiko uliobakia unawaleta watu kwa wingi ni mkusanyiko wa maulidi. Ndio mkusanyiko mkubwa ambao unawaleta watu kutoka sehemu mbalimbali. Sasa tukasema mkusanyiko ule, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yajtami'u ummati ala dhalal, kwamba ummati Muhammad hawawezi kukusanyika kwa upuuzi tu, hawawezi kukusanyika kwa upotofu. Maana yake Mtume anaashiria kuwataka viongozi wa Kiislamu, ikiwa watawakusanya Waislamu mahala, basi wawakusanye pia mahala hapo pawepo faida. Miongoni mwa faida za maulidi yale, ukiachilia kumswalia Mtume na kupata thawabu za salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni kusamehewa madhambi, kupandishwa daraja, kufutiwa makosa, kufanya yote haya yatapatikana, lakini tuwe na mambo almunasaba yatakayonasibiana na jambo hili la maulidi. Kwa tutakuwa na siku 10 za maulidi kuanzia Rabiul Awwal Tarehe 1 ile mfungo sita, tarehe 1 tutakuwa na uzinduzi wa siku ya Maulidi, lakini tutakuwa na wiki nzima ambayo ndani yake kutafanyika mambo mbalimbali. Miongoni mwa hayo tutakuwa na semina ya ilmu da'wa wal qiyada. Tutakuwa na semina ya mafunzo kwa maimamu, mashehe, walimu wetu wa madrasa, ili kufahamu ujuzi wa mtu kufanya dawa, kufikisha, namna ya mtu kufikisha, namna ya mtu kuwa kiongozi, kwa sababu wewe shekhe, wewe ustadhi wa madrasa, wewe imamu ndio kiongozi wa watu. Unaongozaje watu? Unawapelekaje watu? Wewe ndio unawahutubia watu, unawahutubia watu vipi? Unawapeleka katika njia ipi? Kwa tutakuwa na semina ambayo Mwenyezi Mungu akijalia, mwisho wa semina hiyo baadhi ya wale watakaoshiriki, na hapa Shinyanga, Kahama, wale watakao tayari watanipa majina ili tuwaingize kwenye orodha ili wapate vyeti, na kwa maana ya mwisho ile siku ya 7 Mufti wa Tanzania atatoa vyeti. Lakini tutakuwa na semina katika hizo siku 7 ya masuala ya mirathi, au kwa lugha nyingine mambo ya ukadhi, ili watu kujua masala mbalimbali kwenye swala zima hili la ukadhi, lakini masala mazima kuhusu mirathi. Na imeashiriwa kwamba miongoni mwa elimu za awali zitakazopotea, hii ni ahadi ya Bwana Mtume, ni maelezo ya Bwana Mtume, miongoni mwa elimu za awali za mwanzo mwanzo kupotea ni elimu ya mirathi. Ni elimu ngumu sana. Kwa hiyo tumeona kwamba miongoni mwa semina zitakazotolewa, mafunzo yatakayotolewa iwe ni elimu ya mirathi. Lakini tutakuwa na musabakati, tutakuwa na mashindano mbalimbali. Miongoni mwa hayo ni mashindano ya kusoma Qur'ani tukufu. Lakini tutakuwa na usiku katika baadhi ya katika hizo siku tutakuwa na siku ambazo ataelezwa Bwana Mtume Muhammad ile historia yake kwa ukamilifu. Tayari sasa hizi walimu wetu wa madrasa pale Mwanza tuna chombo kinaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoa wa Mwanza. Tayari wanaoandaa vijana mabarubaru, binti. Tutakuwa na siku moja maalum ambayo ataelezwa Mtume toka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Alipozaliwa kulitokea nini? Siku ya kwanza kulikuwa kuna nini? Siku ya pili kulikuwa kuna nini? Mwaka wake wa kwanza ilitokea nini? Mwaka wa pili ilitokea nini? Mwaka wa tano wa kuzaliwa kwake ilikuwa nini? Mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20, wa 30, mpaka anapewa utume, mpaka maisha yake ndani ya utume, mpaka kufa kwake. Kwa lugha nyingine, maana yake hatutaki yale maulidi yasiwe na faida, yani yasiache kitu. Lazima yaache vitu mbalimbali ambavyo watu watanufaika. Lakini kijamii pia tumejipanga katika uwanja uliofurahisha, tutakuwa na mambo ya kijamii, watu watatoa damu, kwa maana ya kutoa damu, kuchangia damu, kuokoa maisha ya Watanzania, hilo litafanyika. Lakini pale patatolewa huduma mbalimbali, tutakuwa na timu itakayoshughulikia kuwapima watu magonjwa haya. Ni magonjwa makubwa lakini hayaambukizi, wanasema kisukari, pressure, sio. Haya ni magonjwa ambayo watu watapimwa bure pale uwanjani. Tumeamua kufanya hiyo wiki nzima, lakini pia tuna wajasiriamali wa Kiislamu watakuja pale kuonyesha baadhi ya kazi zao. Mfano watu wanauza vitabu, tunawaalika nchi nzima, ikiwezekana watu wauza vitabu waje waweke vitabu vyao pale ili watu waweze kuona vitabu vya Kiislamu. Lakini tuna watu wanauza dawa za kisunna, tuna watu wanafanya adhiya, dua mbalimbali. Tutakuwa na masiku mbalimbali pale ya kuonyesha vitu kwa namna hiyo kwa wiki nzima. Lakini kubwa zaidi, sisi kama baraza tunayo mageuzi makubwa ndani ya baraza. BAKWATA ina mageuzi makubwa. Leo BAKWATA tuna katiba mpya. Ni lazima watu waijue katiba. Mwanzo katiba ya BAKWATA ilikuwa inasema nini, lakini sasa inasema nini? Na dhana ya Mheshimiwa Mufti BAKWATA ni ya watu wote. Kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni mwana BAKWATA. Kila aliyezaliwa Tanzania na ni Muislamu ni mwana BAKWATA. Ni haki yake kuyajua ya BAKWATA na BAKWATA kumjua na kumtambua. Tutakuwa na banda litakaloelezea mambo mbalimbali ya BAKWATA. Leo tuna vyeti vya ndoa vipya ambavyo tunakwenda kuwa na vyeti vyenye unatakiwa ulioa na uliolewa wewe ulete picha, anatakiwa mfungisha ndoa awe na certificate. Hayo yote yataelezwa pale. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mbalimbali ambayo tumejipanga kwa nayo. Hata mikoa ya jirani, kwa maana mikoa ya kanda ya Ziwa, tumewaomba watakayeweza kuleta mabanda yao pale, banda la mkoa wa Shinyanga, banda la wilaya ya Kahama. Pale Kahama mna jambo gani mnafanya, ili watu watakaokuja pale uwanjani waje waone kwamba Mara kuna mradi unaendelea. Almuhimu, ikitokea mtu akafurahishwa na mradi ule unaendelea Mara, unaendelea Shinyanga, anaweza akashawishika akaenda akautimiza au akakamilisha. Yako mambo mengi yatafanyika ndani ya hizo siku 10 mpaka zile siku 7 kwa lengo la kuyapamba mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataka maulidi yatoke kwenye sura fulani Ikiwezekana sasa iende kwenye sura fulani, na dhana ya maulidi ya kitaifa ambayo Mufti wa Tanzania atahudhuria, baraza la ulama litahudhuria, na kama mnavyojua shughuli ile ni ya kitaifa, viongozi wakuu wa nchi watahudhuria. Ni jambo kubwa, tumeona kwamba ni vizuri tulipambe na tuliweke katika utaratibu ambao atakayehudhuria akiondoka aondoke na kitu na ibakie kwenye dhihni yake kwamba hichi nilikipata au nilikiona au nilijifunza wakati wa maulidi ya taifa iliyofanyika Mwanza. Haya kwa ufupi atakayofanyika katika maulidi haya. Asalamu alaykum.
Mheshimiwa Mufti hajakosea. Mheshimiwa Mufti hajakosea. Na imani itakuwa ndio maulidi ya kwanza Tanzania kufanyika kwa sura kama ile iliyofanyika. Inatakiwa na sisi tubadilike. Badilika, jitambue, acha mazoea.
Acha mazoea.
Ile falsafa ya Mheshimiwa Mufti ndio imetufikisha hapa. Inshallah Waislamu tuhudhurie, twende tukasome. Na tusisubirie ile siku ya mwisho, tarehe 1 tuwe pale, ili haya yote ambayo shehe kayazungumza hapa tuweze kuyashuhudia. Vijana watamzungumzia Mtume tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, lakini tunakwenda kwenye zile hadhara, huwa unasoma mlango wa kwanza mpaka wa 4 saa 9 usiku tayari, alafu bado ile milango wala haifasiriwi. Kutakuwa kuna muda wa mchana kumzungumzia Mtume kuzaliwa kwake mpaka kufa. Labda na mimi niongeze kitu kingine. Shehe, tunaomba kwa lugha zote wafasiri Mtume, usishie Kiswahili tu, wanakuwa za Kihindi, ili watu wote watoke pale wakafaidi zaidi.
Sallallahu alayhi. La.
Kwa hiyo inshallah Waislamu tuhudhurie tarehe hiyo ikifika, Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Mwisho tunaomba wale ambao hawajamaliza kutoa sadaka, tunaomba walete kwa ustadi, lakini mwisho tunaomba shehe atufanyie dua ili tuendelee na shughuli zingine inshallah.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako wadhaifu, tumekusanyika ndani ya msikiti huu, tumeweza kuidiriki swala ya dhuhuri, tumeweza kusikiliza maneno ya mtume wako, tumeweza kusikiliza habari za mtume wako, tumeweza kuvumilia na kukaa na kutulia katika eneo hili tukiamini kwamba tumefunikwa na mbawa za malaika wako. Ya Rabbi, kila aliyekusanyika hapa na shida zake, kila kama ana shida na haja zake. Ya Rabbi, kila mwenye shida muondolee shida zake, na kila mwenye haja ya Rabbi mkidhie haja zake. Mwenye biashara ya Allah mtengenezee biashara zake, mwenye kazi ya Rabbi mtengenezee kazi yake, mwenye maradhi mponye maradhi yake, mwenye mgonjwa nyumbani au hospitali mponye mgonjwa wake, mwenye dhiki ya maisha ya Rabbi muondolee dhiki zake, mwenye mitihani na mabalaa katika familia yake mtengenezee, muondolee mabalaa hayo, mwenye matatizo na familia yake na mkewe na mumewe, ya Rabbi tengeneza hata mahusiano katika familia hiyo. Ya Rabbi, ondoa hasama katika miji yetu, tia maelewano na mapenzi baina yetu. Ya Rabbi, tengeneza umoja miongoni mwetu, wape Waislamu nguvu ya kuwa kitu kimoja na waone matunda ya umoja na waone ubaya wa kufarikiana. Tupe umoja na mahusiano mema. Ya Rabbi, tunamwombea Mufti wa Tanzania, mjalie kheri na salama, mpe afya njema na maisha marefu ya taa. Ya Rabbi, wajalie viongozi wote wa baraza katika mikoa na wilaya, wajalie kheri na salama. Ya Rabbi, wahifadhi Waislamu nje ndani, wahifadhi Waislamu juu chini, watengeneze shughuli zao na maisha yao. Ya Rabbi, jalie na nchi yetu ya Tanzania idumu katika amani, idumu katika utulivu, idumu katika mahusiano mema. Ya Rabbi, waimarishe viongozi wake, wape nguvu viongozi wetu, jalie kheri Rais wa Tanzania, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, wape kheri na salama katika kuendesha nchi. Ya Rabbi, jalie salama katika mikoa yetu na miji yetu na wilaya yetu. Ya Rabbi, tia amani na utulivu, tupe mvua za kheri, mvua za baraka, tuondoe mitihani na matatizo katika mikoa yetu na wilaya yetu, tupe amani na utulivu katika miji yetu, tia raha na furaha katika maisha yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-huzna sahla idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ya muballigh hawaij as-sa'ilin wa ta'ala ضمائر الصامتين يا نور النور يا نور النور يا نور النور يا من تدرك الابصار وتدرك الابصار ولا الخبير. ربنا زدنا ولا تنقصنا فيما رزقتنا يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم بفضل. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kidogo dunia imekuchukua bwana.
Yeah.